Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko pelenu sikio tuweze kusonga mbele. Kabla hatujaanza mazungumzo yetu, unajua mimi kazi yangu ni kuwapasha. So kwa wale wa Kenya ambao wanaishi nchini Kenya na wako na matamanio ya kuenda kufanya kazi upande wa United States of America, kwa kila mwaka kuna kitu ambacho kinaitwa green cards. So green card application imeanza hii leo siku ya Jumatano tarehe 2 Oktoba mwaka 2024 na itakuwa inafanyika kwa mwezi mzima, so mpaka Novemba tarehe 2. Endapo hata wewe ungetamani kuweza kujiandikisha, wewe kimbia tu kwa cyber, pigwa picha mzuri, peana pesa application, ngojea mwezi wa 5 mwaka 2025 upewe majibu. Ukiwa umepenya, waachia Ruto taifa lake, nenda ukafanye kazi US, tuma dola nyumbani uweze kusaidia familia yako. Usije ukategemea William Ruto akutafutie kazi. Kitu ambacho kinahitajika tu uwe na certificate ya form 4. Ni hayo tu, mambo mengine tutaongelea mbeleni. So I'm very sorry kama nimeweza kutumia muda wako, lakini mimi jukumu langu ni kuweza kuwapasha. Green card application is open. Just run to a nearest cyber uweze kuapply na Mungu atakuonekania. Karibu tuweze kusonga mbele, nikupashe. Vita vya mdomo, vita vya maneno vimeweza kuzuka miongoni mwa wabunge kuhusiana na mswada ambao uliweza kuwasilishwa bungeni kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Sote tunajua kwamba mnamo siku ya Jumanne mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani uliweza kuwasilishwa na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse akisema kwamba Rigathi Gachagua aende nyumbani Mathira akapalilie mahindi. Kabla huo mswada hujaweza kuwasilishwa bungeni, mnamo siku ya Jumapili, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliweza kuonekana kwamba ameweza kuegemea mrengo ambao unamtaka Rigathi Gachagua ang'atuliwe mamlakani. Sasa kitendo kile cha Rigathi Gachagua, yani kitendo kile cha spika wa bunge la kitaifa ambaye ni Moses Wetangula kuweza kuegemea mrengo ambao unamtaka Riggy G aweze kung'atuliwa mamlakani kimeweza kuwakasirisha baadhi ya wabunge wengine. Hao wabunge wanamtaka Bwana Moses Wetangula aweze kuresign kutoka mamlakani. Mfano, mbunge wa Starehe Amos Mwago ameweza kuandika barua kumtaka Bwana Moses Wetangula aweze kuresign kwa sababu amekataa kukuwa neutral, amekataa kukuwa kiunganishi kati ya mirengo miwili ambayo imeweza kuzuka, mrengo wa kumtetea Rigathi Gachagua na mrengo wa kumfukuza Rigathi Gachagua nyumbani. Kwa sababu kikatiba, the Speaker of the National Assembly is supposed to be neutral, aweze kuunganisha watu hawa wawili. Lakini bwana Moses Wetangula anaonekana kuegemea mrengo ambao wanataka kumtimua Riggy G kutoka mamlakani. In a letter, Mwago questioned on Moses Wetangula's neutrality with regards to Deputy President Rigathi Gachagua's impeachment. So Amos Mwago anamtaka Moses Wetangula aweze kutolewa mamlakani because ameweza kuonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye anaegemea William Ruto. Hataki kujua mtu ambaye anaitwa nani? Riggy G.
Lakini sasa wabunge wengine kutoka kwa chama cha UDA wakiongozwa na UDA Secretary, UDA Treasury bwana, okay, UDA Treasurer mbunge wa Kitutu Chache North Japhet Mokaya wameweza kumkosoa Amos Mwago kwa kuweza kuitisha Moses Masika Wetangula aweze kuresign. So unaona Amos Mwago anataka Moses Wetangula aweze kuresign. Japhet Nyakundi mwenye anataka Rigathi Gachagua aweze kuondolewa mamlakani ameweza kujiingiza kati na kumtetea Moses Wetangula dhidi ya maneno ambayo aliweza kutamka mnamo wikendi. Huku sasa Japhet Nyakundi akieleza kwamba spika yuko na uhuru wa kuweza kuzungumza kile chochote ambacho anataka, ili mradi asije akapiga kura ya kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani. Inaeleta to Mwago Mokaya, who is affiliated to UDA Democratic Alliance, hit out at his Starehe counterpart, terming his allegation as ignorant and echoed in failure to appreciate the constitution and underpinning of the position of the Speaker of the Senate, of the Speaker of Parliament. Mokaya dismissed the grounds cited by Mwago for the resignation of the Speaker as baseless, describing them as bordering on a breach of parliament privilege. In his letter, Mokaya claimed Mwago's argument on the workings of the two arms of government is skewed and misguided. He further alleged that Starehe's MP failure to attend parliament proceedings as blatant portrayal of his ignorance. Nasikia Mokaya anamsomea vikali sana Bwana Mwago na kumwambia kwamba hayo madai yako ya kuweza kutaka Bwana Moses Wetangula aweze kuresign hayana mwelekeo. In short, anamwambia Mwago kwamba hakuna mahala ambapo Moses Wetangula anaenda. But in the real sense, mimi na wewe tunajua kwamba spika wa bunge la kitaifa anafaa kukuwa kiunganishi wa mirengo miwili. Hafai kuegemea mrengo mmoja, anafaa kukuwa neutral. But je, mnamo weekend kipindi ambapo Moses Masika Wetangula alikuwa upande wa Machakos, kabla mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua kufikishwa bungeni, alikuwa neutral. Ninakuomba uweze kumsikiliza jinsi ambavyo aliweza kuongea.
Mumeambiwa hapa bishop wenu King'oo Wambua, si mnamjua? Yeye amekuwa bishop wetu Bungoma for 21 years. Tukikaa na yeye na headquarter yake na kwangu nyumbani kwenye ninakaa, the difference ni kilomita 1. Tulikuwa tunatembeleana kila siku nikiwa nyumbani, tunaketi tunaongea. Yale alitufanyia kule, huwezi kujua si mtu alizaliwa huko. Alijenga makanisa, alijenga shule, aliunganisha watu, aliombea wagonjwa, alifanya kila kitu. Wakati alikuwa amehamishwa kuja Machakos, sisi zote kama viongozi wa Bungoma tulikusanyika katika stadium yetu ya Masinde Muliro, tukakuwa na misa karibu 3 hours. Hawa Dr. Mukhwana walileta ng'ombe, sijui hizo ng'ombe alipeleka wapi. Walileta ng'ombe, walileta wimbi, walileta kila zawadi. Na yeye akikanyaka Bungoma tunamkaribisha kama mtoto wetu. Na yeye sasa ndiyo bishop wenu. Nimeona jana Pope amemuongeza madaraka ingine kusimamia Machakos na wote. Mtu mzuri lazima aongezewe na mtu mkatili lazima apunguzwe. Sisi tukija hapa, mimi sichakuja hapa kwa sababu mimi ni Mluhya. Hata sijui kwa nini Mungu alinifanya nikazaliwa Mluhya. Nilijikuta tu huko. But the most important thing ni sisi ni wa Kenya. Ukiwa hapa kama wewe ni Mkenya, ukisikia mtu amepigwa risasi kule Vanga, Kwale au kule Turkana, unasikia uchungu kwa sababu ni Mkenya mwenzako.
Sio vile ukisikia mtu amepigwa risasi kule China, the pain you feel is not the same pain you'd feel if you are told mtu mmoja amekanyagwa pale Chumvi, amepigwa kule Garissa, kwa sababu ni Mkenya mwenzangu. Patriotic feeling. Shakespeare said, courage is not courage if you use it to hit your head against the wall, it is stupidity. Na tunataka tuwe na viongozi ambao wanajua the limit of where to go, what to say, where to say, how to say, and the impact on society. Na waomba wa Kenya, hasa viongozi, upunguze siasa ya kukatakata nchi yetu kikabila au kiregion, kwa sababu katiba yetu inasema every Kenyan has a right to live, own property and enjoy peace anywhere and everywhere in our country. Huo unatoka Masaku, huo unatoka Kitui, huo unatoka kule kwetu kwenye tunapenda Busu Manaingo ho, ukiwa unatoka Kisumu kwa kina Obuor, ukimpatia chakula kama hakuna samaki si chakula. Ukija hapa kwenu kama hakuna mdhokoi hakuna chakula. Lazima tujue our diversity is the source of our strength, na ndivyo tutaishi. Na kama kuna mtu yeyote anataka kufuruka amani ya nchi, ikiwa ni mimi nitolewe, akiwa ni Makau atolewe, akiwa ni Kamene atolewe, ikiwa ni wewe utolewe, because we want peace for everybody.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Moses Masika Wetangula. Na kama unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Tafadhali usipige subscription ushare. Alafu before tufike kesho ukute tuko 90,000 subscribers. By the way, itakuwa ni furaha kwangu. Karibu tusonge mbele. As per me, Moses Masika Wetangula is supposed to resign because anaegemea mrengo mmoja. Rigathi Gachagua waliweza kupiga na yeye kampeni, but he is the one mwenye anataka Rigathi Gachagua aweze kuresign. Let me ask you, Masika Wetangula anasema eti kwamba Riggy G anafaa kuondolewa kwa sababu anaeneza ukabila kwa kuweza kuambia jamii ya Mlima Kenya iweze kuungana pamoja. Let me ask you, ladies and gentlemen. Rigathi Gachagua anaambia watu wa Mlima Kenya wakuje pamoja, waungane pamoja, wazungumze kwa sauti moja. Juzi niliweza kuona Masika Wetangula wakiwa wanashirikiana na Musalia Mudavadi, walienda wakaunganisha jamii ya Mulembe. Mbona wao hawakuweza kukua impeached na kuambiwa kwamba wanaegemea ukabila? Wacha waseme tu walikuwa wamemtumia Riggy G, wametosheka na yeye sasa, na wameona kwamba Riggy G ni mtu ambaye ananena ukweli, wanataka kumtoa mamlakani. But as per me, Moses Masika Wetangula should resign immediately. What is your take, ladies and gentlemen? Unaona haya maneno ambayo Bwana Wetangula aliweza kuzungumza yalikuwa yanapaswa kuweza kuzungumzwa na spika wa bunge la kitaifa mwenye anapaswa kukuwa neutral. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra, usicheze mbali.